Nyumbani hatimaye. Karibuni tena jioni ya leo katika mfululizo wa vipindi vyetu vya familia pamoja na mahusiano, na imani kwamba Mungu anaendelea kukubariki huko katika nyumba yako, wewe na familia yako. Na naamini kwamba jioni ya leo pamoja tutaweza kujifunza kitu kingine kidogo cha kuweza kusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa njia ya pekee, na leo tuna somo muhimu sana. Kwa hiyo naomba uweze kuwa na usikivu, na kama una maswali kama tulivyokwisha kusema, unaweza ukatoa maswali hayo, tutatafutia muda wake, tutayajibu. Na bado pia tutakuwa na nyakati za kujibu maswali maalum kwa makundi maalum. Kuanzia Jumapili ijayo tutaanza na vijana hapa katika kanisa la Kinyerezi, wale walio karibu wanaoweza kuja kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Lakini tutaangalia utaratibu wa kuhakikisha kwamba pia hayo ambayo tutajadili yanaweza kuwafikia watu wengine. Kwa hiyo tufuatilie na Mungu ataendelea kukubariki sana. Hebu tupate kuomba jioni ya leo tunapoingia katika somo letu, si vema mtu akae peke yake. Asante Yesu kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa wote ambao wamejihudhurisha siku ya leo katika vituo mbalimbali kila mahali katika nchi hii na katika nchi za jirani, wale wanaotusikiliza kupitia Morning Star Radio na wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kila mmoja ambaye amechukua muda wake jioni ya leo, umbariki yeye pamoja na familia yake na mume wake na mtoto wake na wazazi wake na majirani wake. Leta baraka za pekee katika maisha ya kila mmoja wao, na kusihi na kukuomba katika jina lako Yesu, amen. Kama ulimsikiliza mchungaji Semba alipoanza kuhubiri, alizungumzia jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza inaeleza jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nchi kutoka kwenye utupu. Kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano mpaka siku ya sita akamaliza kazi yake yote. Alafu siku ya saba Mungu akapumzika. Na kila siku Mungu alipokuwa akiumba chochote alichokiumba, alikuwa anamaliza sema ikawa, akaangalia kilichokuwa amekifanya kilikuwa ni chema. Unaposoma sura ile ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo na mstari wa 31, neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu alipotazama kila alichokuwa amekiumba, anasema kilikuwa ni chema sana. Lakini cha ajabu, tunapokuja katika sura ya pili tunagundua kwamba katika kazi Mungu aliyokuwa ameifanya kuna kitu kimoja alichotangaza kwamba hakikuwa chema. Akasema si vema mtu akae peke yake. Kitu cha ajabu, wale wote ambao mmeoa na vijana mnaonisikiliza mnaotaka kuoa na kuolewa, ni halali kujisikia kuwa na mahusiano na mtu. Mungu aliyetuumba alituumba tuwe na mahusiano ya aina mbili, kama nilivyokwisha kuanza, mahusiano kati yetu sisi na Mungu wetu na mahusiano kati yetu na mwanadamu mwingine. Huwezi kukidhi mahitaji ya kuwa na uhusiano na Mungu kwa kuwa na mahusiano na watu, na wala huwezi kukidhi mahitaji ya kuwa na mahusiano na mtu kwa kusali sana au kwa kuomba sana tu, kwa maana yake kuwa na mahusiano na Mungu. Mungu alikusudia mahusiano kati yake na wanadamu, na yale pia mahusiano kati yetu na wanadamu, yote ende sambamba. Kwa siku ya leo tunataka kuangalia mambo machache. Hebu tuangalie mafungu mawili hapa ambayo nadhani yatakuwa ni msingi. Kumbuka tunaweka misingi katika wiki hili, na ni vizuri unifuatilie vizuri na unisikilize vizuri ili tuweze kuelewana pamoja. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari 18, anasema Bwana Mungu, sio mtu mwingine, Bwana Mungu mwenyewe akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwanza nifike hapo. Huu ulikuwa ni wakati gani? Napenda mkumbuke kwamba Mungu alipoumba vitu vyote, siku ile ya sita alimuumba Adamu. Na Mungu alipomuumba Adamu alimfinyanga kutoka kwenye mavumbi.
Alimfinyanga Adamu kutoka kwenye mavumbi, halafu akampumzia pumzi ya uhai. Wakati huu Hawa au Eva hakuwepo. Tuko pamoja ndugu zangu? Hawa hakuwepo, alikuwepo Adam peke yake. Baada ya kuumbwa Adam, akamweka katika bustani ya Eden, akampa masharti ya kuishi, akasema utakula kila mche uzaao katika nchi hii, matunda yote, lakini hutakula matunda ya mti wa kujua mema na mabaya. Mchungaji alitufundisha siku mbili zilizopita. Wakati huu Eva alikuwa bado hajaumbwa. Mungu akampatia Adamu kazi ya kuwaita wanyama majina yao. Akafanya hiyo kazi, akaimaliza. Adam alikuwa anafurahia maisha katika bustani ya Eden. Maisha yalikuwa mazuri sana. Maisha yalikuwa ni mazuri sana, mazingira yake yalikuwa yanapendeza. Lakini pia alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, maana dhambi ilikuwa haijatendeka. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na Adam. Adam alionekana kama ana furaha. Lakini Mungu alipomuumba na kumpatia hiyo kazi, alimruhusu aka experience, akapata uzoefu wa kuwa mwenyewe. Akashangaa kwamba wanyama wote Mungu aliyokuwa amewaumba walikuwa wawili wawili, walikuwa wa jinsia mbili, jinsia ya kike na ya kiume. Mungu akamtazama Adam akifanya ile kazi, akitembea, mwisho akamwona akasema si vema. Mungu akasema si vema mtu huyu, maana yake si vema Adam akae peke yake. Wanaume tupo? Hebu wanaume wote pungeni mikono. Wanaume wote pungeni mikono. Mungu alipomuumba mwanamume, pamoja na kwamba vitu vyote vilikuwa vyema, akafika mahali akasema si vema mwanamume akae peke yake. Si vema mwanamume akae namna gani? Wanaume hawajui kukaa peke yao. Hata wale ambao bado mnajitahidi tahidi, mnaendelea kuishi, mnajifanya mnaweza bila kuoa, waongo. Mwanamume aliumbwa kwa namna ambayo hawezi kukaa peke yake. Si vema mwanamume akae namna gani? Hayo si maneno ya mchungaji Migomba, hayo ni maneno ya Mungu. Yaani ulivyotengenezwa, ulivyokuwa wired mwanamume, si vema ukae peke yako, labda uwe na matatizo. Kwa hiyo Mungu akasema huyu mtu si vema akae peke yake, nitamuumbia mtu wa kufanya nini? Wa kufanana naye. Hebu angalia fungu linalofuata katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, kwa sababu wanatuzo jema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua na mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Ole wao walio peke yako, wao wakianguka hawana wa kumwinua. Sasa nataka mnisikilize vizuri sana. Aliyeambiwa kwamba huyu mtu si vema akae peke yake alikuwa ni Adamu, hakuwa Hawa. Wakati wote huu mwanamke hajaumbwa. Na ndio maana jinsi Mungu alivyomuumba mwanamume, jinsi ulivyo, wanaume vijana wana shida. Tuna shida ya uaminifu katika vijana leo kwa sababu hawakuumba kukaa wenyewe. Ndio maana kama wewe unampenda Mungu lazima utii amri hii. Ukifika wakati wa kuoa, tafuta mke uoe. Bwana asifiwe sana. Vijana, ikifika wakati wa kuoa, tafuta mke ufanye nini? Maana hukuumbwa kwa namna ambayo ni vema wewe kukaa peke yako. Hakuombea mwanamke. Labda nikipata huko mbele ya safari nitawaambia kwa nini wanawake anapofiwa pamoja na ingia na upweke anapata shida, anaweza kuvumilia kuishi na kutunza watoto, lakini wanaume wanapata shida, wanaoa au wanakufa mapema wakifiwa na wake zao. Kwa nini wana wasichana wengi wanaweza kujitunza vizuri kuliko wanaume wanavyoweza kujitunza? Studies zinaonyesha kwamba wanawake wengi wanaweza kuwa waaminifu wakiwa bado wako peke yao kuliko vijana wanaweza kuwa waaminifu. Mungu anasema si vema huyu mtu afanye nini? Akae peke yake. Kwa hiyo vijana mnaonisikiza mahali popote, hebu pungeni mikono jamani. Si vema ukae namna gani? Kama umekuwa umekomaa, usingoje kuwa tajiri kuoa. Mwanamke sio vifaa, ni mtu ambaye Mungu amemuumba ili akusaidie. Wengine wanangoja ajenge nyumba, anunue gari, au na kazi nzuri, alafu kimuoa sasa huyo mwanamke hakuona shida hiyo. Sasa ukimtazama anasema hivi tumevikuta vyote, na huyo mwanamke anajisikia kwamba labda si sehemu ya maisha ya maana, vitu vyote amevikuta, kochi amekuta limenunuliwa, gari amelikuta, nyumba imenunuliwa. Sasa ndio maana kuwa kama tu kiraka ameweka kwenye maisha ya mtu. Kumbe Mungu alikusudia watu wahangaike pamoja, wapate vitu pamoja, ili shida ikitokea, hata wakitaka kujaribiwa, wakiangalia nyuma Mungu alipowatoa, waseme Mungu amekuwa pamoja na sisi huko nyuma, atakuwa pamoja na sisi hata wakati mwingine. Sasa kwa sababu si vema, Mungu alipotuumba alitaka tusiwe wapweke. Adam alipata fursa ya kuwa mpweke. Wengine wanasema alikuwa na loneliness. Loneliness, upweke si kitu kizuri. Na kazi ya leo tutazungumzia namna ya kuondoa upweke katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Namna ya kuondoa upweke. Jambo baya la ajabu ni kwamba hata waliooa na kuolewa, wengine kwa bahati mbaya bado kuna upweke katika mahusiano yao. Mwanamke ana upweke, mwanamume ana upweke, kwa sababu aidha mmoja wenu ameshindwa kukidhi ile haja ya kuondoa upweke katika maisha ya mwenzake. Ili kuweza kukarabati maisha yetu na kuondoa hali ya upweke, ni kama ukarabati nyumba. Nyumba ikizeeka unataka kuikarabati, inabidi uisafishe, uondoe uchafu. Kuna vitu katika maisha ambavyo vimerundikana katika maisha yetu, vimefanya tuwe na hisia ambazo sio chanya, vitu ambavyo vimefanya tusiweze kufunguka na kuwa wazi kuongea na mwenzi wako kwa uhuru. Vitu ambavyo vimefanya upoteze imani naye kiasi kwamba huamini kama unaweza kumpatia moyo wako. Hivyo vitu lazima viondolewe katika maisha yetu ili tuweze kufikia hatua ya kwamba tunaweza kufunguka na kueleza haja za mioyo yetu kwa wale ambao Mungu ameweka katika maisha yetu. Nyumba zetu zina makusudi. Zina makusudi. Na makusudi hayo, kama nilivyokwisha kusema, ni kwamba mtu asiwe peke yake. Na ili kunufaika, ili kufurahia mpango na makusudi ya Mungu katika ndoa, familia na urafiki, upweke lazima uondolewe katika nyumba zetu. Uzoefu wa kujihisi mpweke ni mchungu. Wale wote ambao umewahi kujihisi mpweke, aidha shida imetokea na ukatamani mtu aliye wa muhimu katika maisha yako kutokeza na kukutia moyo, kuwa pamoja nawe, lakini hakuwepo. Labda umefiwa na baada ya msiba kuisha, kila mmoja ametawanyika, unajisikia mpweke, na labda watu wanasema usilie au usiomboleze, maana we unamwamini Mungu. Unasikia upweke, uko katikati ya watu halafu bado unajisikia upweke. Mtu yeyote ambaye amepata huo udhaifu, unaelewa kwamba upweke ni jambo baya, ni jambo baya. Mungu alikusudia watu wake wasiwe na upweke. Tumeumbwa kuhitaji mahusiano na urafiki wa karibu. Kwa lugha ya Kiingereza nasema intimacy, uhusiano wa karibu ambao unatokea watu wanapoaminiana. Uhusiano unaotokea wakati watu wanapokuwa wako tayari kushiriki furaha yao na huzuni yao, matumaini yao na hofu zao. Intimacy, ule uhusiano wa karibu ambao unafanya uweke maisha yako katika mikono ya mtu mwingine, kwa sababu unamwamini kwamba hatafanya jambo lolote linaloweza kukudhuru. Umemwamini kwamba yeye anavyokuchukulia, anavyokutunza, anavyokupenda, Mambo yote ambayo ameyafanya na kukuonyesha yanakudhihirishia kwamba anakupenda kama anavyojipenda yeye mwenyewe. Huo uhusiano huo ni uhusiano wa muhimu sana katika maisha yetu. Ni uhusiano ambao Mungu alikusudia uweze kutusaidia katika maisha yetu. Kwa maneno mengine, tunahitaji hayo mahusiano ili tuweze kuwa na furaha na amani. Uhusiano kati yetu na Mungu hauwezi kufanya hiyo haja ya kuwa na mtu, kuwa na mwenzi itoweke. Adam alikuwa mpweke. Adam alikuwa namna gani wapendwa? Alikuwa namna gani huko? Japo kuwa alikuwa anatembea mbele za Mungu, japo kuwa alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso. Kumbuka hapakuwa na dhambi wakati huo. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, baada ya dhambi kuingia, Adam mara ya kwanza alikuwa na tatizo moja. Alikuwa na tatizo la upweke wa kimwili kwa sababu alikuwa mwenyewe, lakini hakuwa na upweke wa kiroho. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Adam akajikuta mwanadamu au sisi wote tukajikuta na matatizo mawili, upweke wa kiroho na upweke wa kimwili, kwa sababu sasa dhambi imetutenga sisi na nani? Na Mungu. Lazima tutafute Mungu ili turudishe ile mahusiano ambayo yamepotea. Kwa hiyo leo tuna mambo mawili, uhusiano wa Mungu ambao unaleta ile hali ya kuwa karibu na Mungu, kuondoa upweke wa kiroho, lakini upweke wa kimwili ulikuwepo tangu mwanzo, na ndiyo maana Mungu akamuumbia Hawa ili aweze kumsaidia. Sasa mwanadamu amefanya juhudi nyingi sana za kuondoa upweke. Ngoja niwaambie kitu hapa, na imani mtanielewa. Kuna watu wanafikiri, na huenda hata sisi wahubiri tunafikiri hivyo, makanisa na watu wa dini wengi wanafikiri hivyo, kwamba wewe kama unampenda Mungu, unaenda kwenye nyumba ya ibada, unasali kila siku, unasali kila wakati, unajitolea, unaimba kwaya, unakuwepo katika shughuli za jamii, kwamba unaweza kuondoa upweke. Kwa hiyo watu wengi wanajihusisha na mambo ya kufikiri kwamba wanaweza kuondoa upweke. Kiwango cha elimu wapendwa, msukumo au makusudi mema vinaweza kuondoa upweke, haviwezi kuondoa upweke katika maisha yetu. Hakuna kitu kinachoweza kuondoa upweke isipokuwa mtu mwingine ambaye mahusiano yake na wewe yanakidhi yale makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ukimchukua kijana ambaye kweli anahitaji au binti anahitaji kuwa na mtu wa kuoa au kuolewa, upweke ule ambao unaweza kuondolewa na kupatikana kwa huyo mtu hauwezi kuondoka kwa kwenda kuimba kwaya sana au kufanya kazi ya uinjilisti au kufanya shughuli nyingi za kanisa. Uhusiano wake na Mungu unaondoa upweke wa kiroho, lakini hauwezi kuondoa upweke wa namna gani? Wa kimwili. Ndio maana unaweza ukarudi nyumbani baada ya kazi zote za kanisa, baada ya kazi zote za dini, ukirudi nyumbani kwako katika mazingira ambayo yanakukumbusha upweke, bado unarudi kwenye upweke ule, japo kuwa umeshinda unafanya kazi ya Mungu. Ndugu zangu, tunaelewana vizuri? Na sio hivyo tu, Mungu alikusudia kwamba kila kitu kifanye kazi yake. Aliposema si vema mtu akae peke yake, alikuwepo, alijua kwamba Mungu ni mimi, ni Mungu mwenye niliumba mbingu na nchi, naweza kumsaidia Adamu, lakini alijua kwamba kuna kitu hawezi kumsaidia. Adamu alihitaji mtu wa kufanana naye, na kwa hiyo akamuumbia Hawa. Sasa mtakumbuka kwamba alipomuumba Hawa alimpiga usingizi Adamu. Mungu akafanya operation ya kwanza duniani, akachukua ubavu katika mbavu za Adamu na nyama katika nyama ya Adamu, halafu akamtengeneza mwanamke mzuri, halafu akamleta akamsimamisha. Anashangaa huyu mwanadamu huyu mpya Hawa anapumua, anaona chini kuna mwanadamu mwingine hafanani naye, hana nywele kama za kwake, kifua chake ni tofauti na cha kwake, miguu yake imekomaa sio kama ya kwake, lakini anataka kujua habari zake, amelala hapo chini. Kumbe Mungu amemtia dawa ya usingizi. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuwa sasa amekwisha kumsimamisha Hawa, Mungu akamwamsha Adam. Adam aliposhangaa, nafikiri kwa mara ya kwanza mwanamume anaona mwanamke kwa mara ya kwanza. Ni hisia gani zilizotokea kichwani mwake? Kwa mara ya kwanza mwanamume anasimama, Anakuta mwanamke yuko hapo mbele yake, amewekwa hapo. Alipomtazama akaishiwa maneno, akasema, hakika huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, maana ametolewa kwangu, ataitwa mwanamke. Halafu akatangaza, kuanzia sasa kila mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana nani? Na mkewe. Haya ni maneno ya Adamu. Hapa amepagawa na Roho Mtakatifu, maana amefurahi kuwekewa mke hapo. Ataacha baba na mama, ataambatana na nani? Na mke wake. Halafu nao watafanya nini? Watakuwa mwili mmoja. Ndoa ikawa imeanza hapa. Haya ni maneno, ni ushuhuda wa Adamu. Kwa hiyo wapendwa, kwanza tungekuwa na muda, hatujui ilichukua muda gani Adamu kupewa mke, hatujui maana haielezi, lakini kulikuwa na muda wa kutosha ile kufiri kusikia ile upweke, ilikuwa muda wa kutosha. Sasa nini maana ya kuondoa upweke katika maisha ya kila siku? Nini maana ya kuondoa upweke? Kwanza kabla tujaenda hapo, nizungumze kidogo vitu ambavyo vinasikitisha kidogo. Kuna makundi mawili ya wale mnaonisikiliza. Kundi la kwanza ni vijana na kina dada na kina baba ambao tunapozungumza sasa huna mke, huna mume, na unatamani siku moja uwe na mke, uwe na mume, na unaona kuna haja hiyo. Wengine mnaomba, hamna uwezo wa kuchumbia, maana mila desturi hazikuruhusu kuchumbia. Unamwona kijana unampenda, unatamani angelisema neno, lakini amekuwa bubu. Unaomba, Mungu anaonekana kutoa jibu, inakuwa kama amekwenda likizo, halafu mara unashangaa amechumbia binti mwingine. Usiku huu hulali, unapata vidonda, maana matumaini yako yote ulikuwa umeweka huyo kijana, uliamini ndio anakufaa. Unakuwa na shida. Hata wakati mwingine na kanisa unahama, maana sasa moyo wako unauma, hata huwezi kustahimili kumwona huyo kijana akiwa anatembea na huyo msichana mwenzako, roho inakuuma. Unashangaa tu mtu amehamia kanisa lingine, maana anajaribu kushughulikia maumivu yake. Jamani, hayo mambo yapo hayapo? Na tunapoona watu hao tunaweza kuambia maneno, lakini kumbuka kwamba mwanadamu ameumbwa na hali ya kutaka kuwa na mtu wa kuishi naye. Kwa hiyo maumivu ya namna hiyo ni halali. Hata tunapoongea nao tuwatie moyo, maumivu hayo ni halali ndani ya mwanadamu alivyoumbwa. Mwanadamu ameumbwa na hali ya kutaka kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Omba Mungu akusaidie, lakini tusipuuze hayo mahitaji. Lakini kuna kundi lingine mnaonisikiliza, la wanaume na wanawake ambao mmeoa, na ulipooa na kuolewa ulikuwa ukikidhi hii haja ya kutokuwa mpweke, ukamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupatia mtu, ukafurahi kwa miezi kadhaa na huenda kwa miaka kadhaa. Lakini tangu wakati huo kumetokea sitofahamu, kumetokea mambo na changamoto ambazo zimeondoa ule ukaribu, zimeondoa ule ukaribu, ile intimacy, ule uwezo wa kuwa muwazi kwa mwenzako na kufungua moyo wako kwake. Imeondoa ile hali ya kuaminiana na kujua kwamba huyu mtu ninaweza kumpa moyo wangu na akaushikilia asiuvunje. Na kwa hiyo sasa tuna nyumba nyingi za watu walio wanakuolewa ambao japokuwa wana watu waliopaswa kuondoa upweke wao, lakini sasa wana upweke na wamekuwa staka, wamekwama, wana mkwamo, maana huyu aliyetakiwa kuondoa upweke na kumsaidia sasa hawezi kuondoa katika upweke, na sasa hajui afanyeje. Hili kundi ni kundi ambalo nataka utafakari kwamba je, ni wapi tulipoanza kwenda mbali mpaka tukawa hatuwezi kutimiza hii haja ya mwenzi wangu? Kitu gani kilitokea katika maisha yetu ambacho kimefanya kwamba mke wangu au mume wako anajisikia kwamba wewe si sehemu ya maisha yake tena na wala huwezi kukidhi ile haja ya moyo wake. Kuna mambo kadhaa ambayo yanatokea ambayo yanaweza kutusaidia kuelewa. Upweke kuondolewa ina maana ya kusaidiana wakati adui anaposhambulia. Katika maisha ya kila siku kuna wakati adui anashambulia. Kuna wakati adui anafanya nini? Anashambulia. Ipo kanuni ya Biblia ambayo tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura katika kitabu cha Mwanzo hadithi ya Ibrahim na Luti. Ibrahim na Luti walikuwa ni ndugu, mtu na mjomba wake. Wakianza safari ya kutoka Uru wa Kaldayo wakienda nchi ambayo Mungu alikuwa ameahidi, walikuwa pamoja. Familia ya Ibrahim na Luti walisaidiana katika mambo mengi. Walikuwa wakisaidiana katika mambo ya kila siku, walikuwa na imani moja, walikuwa wanatoka sehemu moja, walikuwa wanaelewana. Familia zao hazikuwa na upweke. Lakini kafika mahali Ibrahim na Luti wakatengana kwa sababu ulitokea mtafaruku. Ibrahim kwa hekima akasema, tazama kaskazini na kusini na kusini na magharibi, chagua upande wowote. Ukichagua kwenda upande huu, nitakwenda upande huu. Kwa hiyo wakatengana, na Luti akaenda akaishi karibu na Sodoma. Baadaye akajikuta yuko ndani ya Sodoma. Lakini alipofika Sodoma, kwa sababu ya imani yake na maisha aliyokuwa nayo, wakajikuta hiyo familia imekuwa na upweke, upweke wa kiroho, lakini pia upweke wa kimwili, kwa sababu watoto na jamaa ya Lut walianza kuishi maisha ya duniani. Ilipofika wakati Mungu anataka kuangamiza Sodoma na Gomora, mnakumbuka ilikuwa ni Ibrahim aliyekuwa akimuomba malaika, akimuomba hivi, ukikuta watu 50 utaangamiza? Akasema hapana. Ukikuta watu 40, akaenda akaenda mpaka akafika 10, akaamini kwamba Sodoma na Gomora itakuwa ina watu 10. Point hapa ni kwamba Ibrahim alikuwa tayari kusaidia Luti na jamaa yake wakati adui alipokuwa anashambulia. Luti na jamaa yake waliokolewa katika ule mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu walikuwa na rafiki aliyejali maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Kanuni hapa kwa mume na mke na kwa marafiki wote ni kwamba unajua kama una mtu anayekujali unapokuwa unashambuliwa na adui. Adui huyo anaweza kuwa ni ugonjwa, adui huyo inaweza kawa ni kifo katika familia, adui huyo anaweza kuwa ni tatizo la kiuchumi. Shida inapotokea katika familia, unakuwa karibu kiasi gani na mwenzi wako? Mara nyingi wanaume na wanawake tunajisahau, tunashindwa kuelewa. Labda mke wako mama yake anaumwa, unauliza habari anaendeleaje, lakini hujakuwa na moyo wa usikivu na utayari wa kujua kwamba huyu mtu anahitaji msaada wangu wa namna gani, msaada wa kimwili, msaada wa kumsaidia katika hisia. Mwanamke anapitia katika changamoto hizi anapokuwa anauguza au anauguliwa na ndugu wa karibu au yeye mwenyewe anaugua, ili uweze kumsaidia kupitia katika kipindi hicho. Inawezekana ni baba na matatizo kazini, huko kazini hali ya hewa sio nzuri, labda ana kesi au ana matatizo, biashara imekuwa nayo ni ngumu. Katika wakati huu wa shida, adui anaposhambulia, ndipo unaweza kujua kwamba je, ule upweke wa mtu unashughulikiwa namna gani? Unaingia kitandani, unamuona mwenzako halali usingizi. Kila ukiamka kwenda bafuni unakuta mtu hajalala. Mbona wewe hulali? Baada ya kuuliza baba, mama, naona hujalala, kuna shida gani? Swali unalouliza linakuwa ni baya. Mbona wewe hulali? Kana kwamba umeamua kutofanya nini? Kutolala. Kumbe inawezekana kuna shida, kuna iko moyoni ambayo inasababisha akose namna gani, ndugu zangu? Usingizi, jinsi unavyomsaidia. Kuna wakati mwingine pia upweke unaondolewa kufarijiana, kutimiza na kuhimizana wakati wa shida. Tuna mfano katika Biblia wa Daudi na Jonathan katika kitabu cha Samueli wa kwanza 19 mstari wa 20. Katika sura hiyo ya 19 na 20 tunakuta kisa cha Jonathan na Daudi. Daudi alipokuwa mfalme, baba yake na Jonathan ambaye ni Sauli alitaka kumuua. Lakini Jonathan alimpenda sana Daudi, akaamua kumsaidia, akamlinda na baba yake, akawa pamoja naye, akamfariji, akafanya agano naye. Shida zinapotokea katika nyumba zetu, shida zinapotokea, je, uko tayari kumuhimiza, kumtia moyo na kumfariji mwenzako namna gani? Wakati mwingine kuna wakati shida imetokea, mtu anasema nilipokuwa na shida mume wangu hakunisaidia, aliniacha nikawa mwenyewe. Mke wangu aliniacha nikawa mwenyewe. Alijali ndugu zake au alijali kazi yake au alijali rafiki zake, nikaachwa peke yake. Hizo nyakati hizo ndizo zinazoanza kuwafanya watu wajisikie wanakuwa mbali, wanaanza kujisikia kutoshare vitu, kutofunguka na kueleza kinachowasibu. Na kwa sababu hiyo mtu anakumbuka wakati ule nilipohitaji faraja, wakati ule nilipohitaji kutiwa moyo, wakati ule nilipohitaji kuuguzwa vizuri, mume wangu, mke wangu alikuwa wapi? Kama hayo majibu sio mazuri, ina maana unakuta kuna mwanamke na mwanamume ndani ya nyumba ambaye ni mpweke. Kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia ni kuondoa upweke ni kutoa bure kwa moyo, wanaita giving free, kutoa bure na kwa moyo. Sasa sijui niseme hili au nisiseme. Niseme nisiseme jamani? Mama anaomba, anasema naondoka, unatuachaje leo? Mzee anagusa mfukoni, anazihesabu. Kuna watu wanajua kuhesabu hela mfukoni kwa kutumia vidole. Anajua kwamba inayotoka ni ngapi, anaitoa kwa staili na inatoka tu ile ambayo ameitaka. Hiyo inaonyesha kwamba huna imani, kuna kitu ambacho hauko tayari kushare. Ina maana kwamba fedha yako na si ya mke wako, matumizi yako si ya mke wako. Kuna vitu ambavyo vinafanya mtu aone kwamba mimi hapa si priority, mimi sio kipaumbele, mimi na familia. Ni vizuri kuangalia. Ndio maana tutazungumza juu ya mipango ya fedha na jinsi tunavyohusiana katika nyumba zetu, tunafanyaje. Lakini sio kutoa tu fedha, kutoa muda. Kutoa muda. Mama au baba anapohitaji muda na wewe uko tayari kutoa huo muda bila maelezo marefu. Oh, na kazi nyingi, sijui na mradi fulani, oh, na mahali nakwenda, na rafiki fulani. Unatoa muda wako na mali yako bila kuhimizwa sana, kwa sababu huyu anayeomba huo muda ni mtu unayempenda na kumjali. Sasa muda wangu umekwisha. Nataka kuambia mambo mawili matatu, mapendekezo ya kuondoa upweke. Moja, ninataka niwaombe wanandoa na wale vijana mnaotafuta tafuta huko. Jambo la kwanza, anza kuwa msikivu na kumpa mwenzi wako sababu ya kuamini kwamba unajali. Anza kuwa msikivu na kumpa mwenzi wako sababu ya kufanya nini, ndugu zangu? Ya kuamini kwamba unafanya nini? Unajali. Namba mbili, jiongeze. Nitumie neno jiongeze kwa kuchunguza na kuwa macho kuona mwenzi wako anapokuwa mpweke na mnyonge. Pay attention to details. Unaishi na mtu ndani ya nyumba, mfahamu, ujiongeze, uwe mchunguzi, uweze kutambua mabadiliko yanayotokea kwa mwenzi wako anapokuwa mpweke. Ujue kwamba leo mume wangu, leo mke wangu hayuko sawa, yuko mpweke. Tafuta namna ya kuzungumza naye na kuongea naye. Jambo la tatu, fungua moyo wako na kukubali kushiriki furaha yako na mipango yako, maumivu yako, huzuni zako na hofu yako. Kuwa vulnerable.
Uwe mhanga, lakini kuwa mhanga ni neno ambalo sio chanya, lakini kubali kufungua moyo wako, mruhusu mtu mwingine aingie ndani ya moyo wako kwa kueleza furaha yako na huzuni zako na hofu zako. Unapojifungua basi na itakusaidia kwamba unamwamini mtu, unamwamini mtu. Jifunze kuchukuliana mizigo, kutiana moyo wakati wa shida na kushughulikia pamoja kutafuta ufumbuzi wa matatizo. Chukulianeni mizigo. Mwisho nataka kuwaomba napofunga, kama leo umeoa, umeolewa na mtu wa karibu na unagundua kuwa mwenzi wako amekuwa mpweke na hakujali na hukujali huko nyuma, kamuombe msamaha na umwahidi kuwa pamoja na katika furaha na katika shida kuanzia sasa. Bwana asifiwe sana. Angalia nyuma, angalia mke wako, angalia mume wako amenyongonyea. Kama amenyongonyea kuna sababu. Hata kama hujui sababu, mwambie leo, mke wangu, mpenzi wangu, ninagundua kwamba kuna mahali nimekuacha mwenyewe, sikujali, nisamehe. Kumbuka jana tulijifunza ni ujasiri kuomba namna gani msamaha. Nisamehe, lakini kuanzia leo ninaomba Mungu anisaidie kujali. Mungu apate kuwabariki sana. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunataka kuondoa upweke katika nyumba zetu. Utusaidie kujali, utusaidie kuwa wasikivu, utusaidie kuwa aina ya watu wale ambao Mungu ulikusudia kuwa kwa ajili ya watu wengine. Tunakushukuru kwa sababu umesikia maombi yetu katika jina lako Yesu. Amen.